Sa vie d'avant, elle commence ici. Victor Osimhen grandit à côté d'une des plus grandes décharges d'Afrique.
Maisha ni fumbo zito. Kuna muda ya kupasa kujitoa mhanga kwa ajili ya mtu mwingine. Huko Nigeria kuna jamii nyingi zinazoishi pamoja na kusaidiana kama tulizonazo hapa Tanzania. Baadhi ya jamii hizo ni jamii ziitwazo Edo pamoja na Kogi. Kabla ya mwaka 1998, wazazi wawili waliamua kuihama jamii ya Edo na kwenda jijini Lagos. Walikaa huko kwa muda wakiwa na familia yenye watoto watano. Ilipotimu Disemba 29 mwaka 1998, familia hiyo ilifanikiwa kupata mtoto mwingine wa kiume.
If you're poor where I come from, you have nothing.
Si vous êtes
Mtoto huyo alipewa jina la Victor James Osimhen. Osimhen ni jina la ukoo wa familia hiyo likimaanisha Mungu ni mwema. Familia ya mzee Patrick Osimhen ilikuwa na maisha duni na ilimlazimu mama wa familia pamoja na baadhi ya watoto kufanya biashara mbalimbali mitaani ili kuongeza uchumi wa familia. Victor ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia hiyo ambayo kwa sasa imebakiwa na watoto pekee, huku mama akianza kutangulia mbele za haki na baba akifuatia. Pamoja na familia hiyo kuondokewa na wazazi wote wawili, Victor ameibuka shujaa wa familia kupitia mpira wa miguu. Ultimate Strikers Academy ilikuwa ni njia ya Victor kuweza kufikia mafanikio aliyonayo hivi sasa, kwani ilikuwa mwaka 2014 akiwa hapo hapo kwenye akademi yake ndipo alipoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria Under 17 kilichokuwa chini ya kocha Emmanuel Amunike, na taa yake ya kijani ndipo ilipowaka, na mwaka 2015 Victor alisaidia timu hiyo kufuzu kombe la dunia kwa umri huo. Michuano hii ndiyo kitovu cha karia yake. Aliongoza Nigeria kutwaa taji hilo baada ya kuilaza Mali mabao 2-0 katika mchezo wa fainali. Kikosi hicho kilikuwa na nyota wengine wazuri akiwemo winga Samuel Chukwueze. Victor aliibuka mfungaji bora wa mashindano akifunga jumla ya magoli 10 huku akifunga katika michezo yote 7.
No, there is no comparison between me and Ighalo. For what he's done for the national team is far from what anybody can compare me and him.
Victor amepitia magumu mengi sana kwenye maisha yake binafsi na hata katika soka, ila hakuacha kupambana akiamini siku moja itakuwa ya kwake.
They might well do that with Lozano. Osimhen's header! He's back on the score sheet.
Na Victor ni mfano wa kuigwa na jamii. Hupenda zaidi kushangilia magoli yake kwa kuimba nyimbo ya msanii maarufu R. Kelly iitwayo I Believe I Can Fly, I Believe I Can Touch the Sky. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Godfrey Sylvester, Kweli za Soka.